Tulicheza na Central tukawatandika, tukashinda set mbili, na tumetoka kucheza sahi na Nyanza, tumewatandika set mbili pia tumeshinda. Hiyo ilikuwa semi final. Sasa ndo tunataka kesho tucheze final na Rift Valley. Hiyo kasi wana Western lazima tushinde. Ama haja wewe, lazima. Tumefanya teamwork ndiposa tukashinda. Pia tulikuwa tunafanya mazoezi kila mara, ndio ndiposa tumeepuka na ushindi.
Jina langu ni Emmanuel, na wakati tulikuwa tunaingia uwanjani, kitu cha kwanza tumshukuru Mungu. Tulimwomba Mungu atusaidie ka hiyo timu. Wakati tuliingia football, tulijaribu sana uwezo wetu, lakini ilibidi waliweza kutushinda kwa football. Alafu sisi nasi tukasema itabidi tukuje tufanye revenge kwa Paravolley, na tukakuja tukahakikisha kwa revenge kwa hiyo Paravolley.
Jina langu ni Kela Nokwako. Mimi ni mwalimu wa one of the schools in Western Region. Shule yangu inaitwa Daisy Special School. Lakini here tunacheza kwa region. Region sisi huwa tunaenda, selection inaanzia kwa sub county, tunachukua the best, tukiendelea kuform team. Sasa hawa watoto ambao wako hapa ni mixed ya many schools na wana represent many counties, ndio tutengeneze region. Kuna hapa watoto wa Bungoma, kuna hapa watoto wa Western, kuna watoto wa Bungoma, kuna watoto wa Kakamega, kuna watoto wa Vihiga, kuna watoto wa Busia, ndio wametengeneza hii timu. Langu hasa ni kuwashukuru coaches wa hizo sub counties, kutoka kwa sub counties, kutoka kwa shule, ndiposa tukapata such a strong team. Kama huyu ambaye amekuwa identified kama the best player, anatoka Daisy Special School. Hiyo shule ndio nafunza, na yeye peke yake hangeweza, amepata support kwa watoto wote. For sure they are the best, all of them. Na naomba tu wale coaches muendelee hivyo hivyo, kwa sababu sisi tuko home ground, tunacheza nationals, tuko Mumias. Kwa hivyo sio vizuri watuchape, heri tuwachape, si ndio? Hawa watoto ni watoto ambao wanaishi na changamoto, unaona wako na ulemavu. Hawa ni watoto ambao wanaitwa physically impaired. Hawa watoto wanacheza hii game inaitwa kwa regular schools inaitwa volleyball. Lakini sisi kwa sababu hatuwezi cheza kama tumesimama, kwa sababu umeona tuko kwa wheelchair, tuko na crutches, sisi tunacheza kama tumeketi chini na inaitwa paravolley. Saa ile tunacheza hivi. Kwa hivyo mimi naomba tu serikali isupport hawa watoto, wapatie watoto walemavu total support ili wakaweze pia nao kutake part like any other. Alafu naomba next time hata nao waende wacheze East Africa. So mmeona wanaweza. Wachukuliwe hata waende nchi za kule nje waende wakacheze kwa sababu wana talanta. Sasa hizi talanta wataonyesha aje wakibaki tu hapa hivi tumewafunikia?
Kwa majina naitwa Teacher Jacqueline Solo. Mimi ni mwalimu katika shule ya watoto walemavu ambayo inaitwa Nalondo CBM ambayo iko Bungoma County. Haswa nataka kuwashukuru wanafunzi wetu kwa kazi ambayo wamefanya hata tukaweza kufanana jinsi tulivyo. La pili, nataka kushukuru KASA kwa kupanga hii michezo. Kwa hakika imekuwa michezo mizuri. Wameprovidea watoto wetu kila kitu. Hatuwezi sema ati hawajatusaidia kwa sababu wanawapatia chakula, wamewapatia mahali pazuri pa kulala. Na generally pia I want to thank the Booker Academy for hosting us. Tumekuwa tukienda sehemu tofauti and here we have got it right. Western nawashukuru kwa kuwa na mpango mwema na hata watu wameshukuru kukua hapa Western. Changamoto ambayo naweza sema upande wa watoto walemavu sio tu PI, tuko hapa walemavu, michezo ya walemavu aina saba ni numbers. Nambari ambayo watoto tunawaleta kucheza katika hii michezo tukiwa katika kitengo ya nationali ni chache. You can imagine the 25 learners, huyu mtoto anatakana netball, Mtoto anatakana handball, huyo mtoto anatakana paravolley, anatakana board games. Huyo mtoto mmoja. So our learners are being overworked. Nataka tu kuwaomba kama wanaweza tuongezea numbers. Hapo kitambo before corona tulikuwa na namba mzuri ya watoto 80 learners, but saa hizi ni 25. You can imagine a region bringing 25 learners. Na watoto tukomo na primary na JS. Tunaleta teams zenye hazijajaa. Football wamekuwa hawachezi full teams. Timu ya watu 11 haiwezi. Games mingi sana. Sasa hiyo tu ndio changamoto ambayo tumepata. Lakini tumefurahia uongozi wao, wametulea vizuri na hata watoto wenyewe wanaweza sema wamelelewa vizuri.